Jina ni Francis Wambua Kavyu, Deputy Minority Leader, Bunge ya Kaunti ya Machakos. Nimechaguliwa na chama cha Maendeleo Chapchap, na sisi tunataka kusema hivi siku ya leo. Jana tumeona wenzetu ambaye wamekuwa kule Voi wamefichwa na gavana, wakitumia pesa za kaunti, wakivuja pesa za kaunti, ilhali watu wetu wanaendelea kuteseka. Sisi tunataka tuwaambie hivi, tuliona wakisema wako na idadi ambayo inatosha ya kuweza kumngatua spika kwenye ofisi, na sisi tunataka kusema hivi, mambo ya kutoa spika wa bunge kwa ofisi ni ile tunaita procedural motion, ambaye lazima kuna zile conditions lazima tu satisfy, na wale ambaye wanasema wako na namba ni watu 28, na kutoa spika unahitaji kura 45. Sisi hapa tuko watu 23. Kwa hivyo sisi tunashangaa wakati ambapo watu wanasema wako na numbers, wako na nini. Sisi hatutaki kujipiga kifua. Tunawaambia kama numbers ziko, tukutane kwenye bunge, tupige kura, tujadiliane, na kama spika ako na makosa waweze kutueleza ni makosa yapi na ni nini spika amefanya.
Msimamo wa chama cha Wiper ulikuwa ya kwamba hakuna kutoa spika kwa sababu spika ni mwenye chama na sapota mkubwa wa chama chetu cha Wiper, hasa msimamo wa party leader wetu ambaye alisema hataki hivyo. Kwa hivyo kwenda kinyume na kuweka sahihi kumtoa spika ni kitu kibaya, na nataka nishukuru wale MCAs wa Wiper ambao hawakutia sahihi ile karatasi ya kumweza kumtoa spika wetu, kwa sababu huo ndio ulikuwa msimamo wa chama, na tunajua ukweli kwa nini hii mambo inafanyika. Gavana Wavinya, tunajua umeanza kufufua kile chama chako cha CCU ambacho ulikuwa umesimama nacho miaka iliyopita, kwa sababu najua katika Wiper itakuwa vita kubwa sana kushinda nomination, kwa sababu kati ya wabunge 8 wale wako Machakos, women rep na senator, hakuna yeyote mnasikizana naye. Kwa
Wale waheshimiwa ambao wanasema wananuia kumng'oa spika katika kiti, juzi walisimama hadharani wakasema wametoshia idadi ambayo inahitajika kumng'oa spika katika kiti. Ningetaka niwajulishe kwamba kumng'oa spika katika kiti unahitaji waheshimiwa takriban 45. Sisi hapa tulipo tuko waheshimiwa 23. Ukisamisha utaona kwamba sisi zote ni 50, 59. Wale hawana namba za huyo mjadala ndio pite bungeni. Kisha pia tuwaambie, it is not just a matter of kuwa na numbers. Hizo numbers zinajadili nini? Swala gani wanasema speaker ameanguka nayo? It is just because mmepata namba unasema tunang'oa huyu. Speaker ni makosa gani amefanya? Hatujaona. Wanasema hadi speaker hajatengeneza nyumba ile iko pale kwa kuingia kwa assembly. Naye governor mwenyewe anataka apewe hiyo kandarasi afanye. Sasa speaker, sasa hata mlangoni kwake anataka governor mwenyewe akuje amfanyie kazi. Na sasa akikataa anaambiwa kwanza lazima ang'oke. Ndio tunawaambia ile numbers kama anasema hatuna shida, tukutaneni bungeni tuyajadili. Sisi tungetaka watuonyeshe majukumu ambayo speaker wa bunge ya Machakos ameanguka. Ni yepi ambao wanasema hii na hii na hii wameangusha watu wa Machakos.
Nimesema kwa majina naitwa Mheshimiwa Peter Kilonzo, mimi ni MCA wa Mbiuni Kathama Ward. Tunataka kusema ya kwamba naibu governor ule ni Francis Mwangangi, tunakushukuru sana kwa kuwa umesimama nasi katika huu wakati mgumu. Pia unatupigia simu na kutu encourage. Mawaziri wale wengine ambao tumesimama pamoja, tunawaambia sisi hatutawaangusha, na spika wetu ile vita ambayo amewekelewa na huyu mama governor, mimi ninashindwa, adui wa mwanamke amekuwa mwanamke mwenzake. Kwa hivyo sisi tunaomba raia iendelee kusimama na sisi na tutaendelea kutoa uovu ambao uko katika jimbo letu la Machakos.
Hii shida ilianzia wakati spika wetu aliamua kusimama na ukweli katika bunge. Kwa muda mrefu kuna mtu ambaye anaitwa Kuyu. Kuyu amekuwa ni kama super CCM. Akiitwa katika committees hajakuwa akikuja. Na lipoletwa mambo mingi ikaonekana inaanza kujifichua, jinsi pesa inapotea, jinsi watu hawajawajibika, jinsi madeni hazilipwi, jinsi pesa inalipwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Kasanga, na hizo mambo zote zikaanza kushtua executive, na executive immediately ikaamua mpango wa kuanza kutoa speaker wetu.
We relax.
Wakati. Mpaka ground hii pita hii.
Yeah.